Kafara ya Damu sehemu ya 22. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Mimi naitwa Felix Mwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata kwa kulipia yote shilingi 300 kwa kila episodi moja. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo nilikuwa nimeshapewa ruhusa na mkuu wa shule, nikarudi bwenini kwa ajili ya kujiandaa tayari kwa kuondoka. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 22. Nikachukua mafuta na kisha kuanza kuupaka mwili wangu. Wakati nilikuwa naendelea kufanya hivyo, ni sauti kama za vicheko zilikuwa zikilindima katika masikio yangu. Nikatulia kusikiliza, nazo zikatulia. Nikaamua kuendelea, lakini na zenyewe zikaanza kusikika tena. Zilikuwa zinasikika sauti zile, nikitulia nazo zinapotea, nikiendelea kupaka mafuta nazo zinaendelea. Zilikuwa ni sauti ambazo zilikuwa zinacheka sambamba na kutaja jina langu. Nikanyanyuka pale kitandani haraka, nikachukua nguo zangu ambazo ni sare za shule, nikazivaa haraka haraka. Kwa utaratibu wa shule hiyo ilikuwa ni lazima uvae sare za shule kokote unakwenda nje ya shule hiyo. Nikachukua begi langu dogo la nguo na kisha kuweka vitu ambavyo vingeweza nisaidia njiani. Kama ujuavyo kwamba sisi wanawake tuna mambo mengi tu kama mchele. Basi nilipohakikisha kwamba niko vizuri, nikageuka kwa ajili ya kuondoka. Ghafla nikagumiana na Salma aliyekuwa amesimama kunitazama. Mapigo ya moyo wangu yakaanza kudunda kwa kasi sana, kudunda kwa kasi sana. Nilikuwa namtazama Salma yule aliyekuwa amevaa uso usiokuwa na tabasamu. Nilikuwa nimemuona tu ghafla mbele yangu. Akaachia tabasamu. Aliachia tabasamu Salma. Nimeagizwa nije kwako kwa ajili ya kukusindikiza. Salma alizungumza akiwa ananitazama. Wakati niko namsikiliza Salma huku nikiwa namtazama, taswira ya Bite ikaanza kunijia, na ndipo nikakumbuka kwamba nilikuwa nimemuona muda mchache uliopita. Salma, Bite yuko wapi? Badala ya kudili na lile ambalo alikuwa ameniambia, nikajikuta niko namuuliza swali. Kwani ulichoambiwa usiku wa kuamkia leo hukuzingatia au ni wenge tu? Jibu hilo lilitosha kabisa kuamini kwamba kile ambacho kilikuwa kimenitokea usiku hakikuwa ni ndoto, bali ilikuwa ni ukweli mtupu. Na Salma yule ambaye nilikuwa nimemuona kule ndio huyo huyo ambaye nilikuwa nasoma naye. Nilianza kuamini zaidi. Nilianza kuamini vile, nikamtazama usoni. Kama umeshajiandaa tayari basi twende, akahimiza vile. Ni mwalimu gani aliyekuambia hivyo? Kwani ulitaka niambie mwalimu gani ili uache kunihoji? Hebu fanya haraka twende bwana. Salma alizungumza huku akiwa anaongoza kuelekea nje ya bweni. Nilisimama nikiwa natafakari kitu. Nilikuwa natafakari tu. Nilikuwa nimesimama tu nikiwa nafikiria jambo. Mimi siwezi kabisa kwenda naye. Yaani ni lazima nimtoke kama ni kweli yeye ndo kachaguliwa. Nikajisemea huku nikiwa nazipiga hatua kuelekea kule nje pia. Nikafanikiwa kufika nje ya bweni ambako nilimkuta Salma ananisubiria. Tukaongozana. Sasa Aprili, mbona unaondoka hata hujaja kuniaga? Nikashtuliwa sana na sauti hiyo wakati tukiwa tunapita katika majengo ya utawala. Niligeuka na ndipo nilipokutana na mkuu wa shule. Da, samahani mama, nikazungumza nikiwa namfuata. Nikamfikia. Usijali. Kwa hivyo bado hujampata mtu wa kwenda naye? Nilishangaa sana sana swali lile. Nikamtazama Salma. Salma naye alikuwa ananitazama kwa uso usio hata na chembe ya tabasamu. Nilikuwa nashangaa tu. Nilikuwa nashangaa tu mara baada ya mkuu wa shule kuniuliza swali hilo. Mbona huniambii chochote? Mkuu wa shule akaniuliza swali hilo mara baada ya kuona swali lake la kwanza sijajibu bado. Da, Madam Missy, naenda na Salma huyu hapa. Nikamjibu nikiwa namuonyesha Salma aliyekuwa pembeni yangu. Da, kumbe Salma yupo. Unajua sikukuangalia eh. Nilishangaa sana kauli ile ya mkuu wa shule. Ni wazi awali ya kuweza kabisa kumuona. Salma kaachia tu tabasamu. Kama unaenda naye basi itakuwa ni vizuri tu, japokuwa ni viongozi wote wakubwa, lakini haina shida. Nikayatua macho nikiwa namtazama Salma mara baada ya kauli ile ya mkuu wa shule. Swali gumu likajijenga katika akili yangu. Nilikuwa nimepata swali la kujiuliza. Nilikuwa nimepata swali la kuweza kujiuliza. Ni nani sasa aliyemwagiza Salma anisindikize?
Swali hilo lilikuwa linaendelea kubaki katika ubongo wangu. Nilikuwa najiuliza tu. Haya, nendeni wanangu, ila take care. Lolote atakalowatokea basi tutajuzana. Mkuu wa shule aliweza kuzungumza vile. Tukaianza safari kuelekea kituoni. Ilikuwa ni bado asubuhi, jua lilikuwa limeangaza miale yake. Kwa hivyo ndo unaenda kumweleza babu yako yaliyokukuta jana usiku. Unadhani atakusaidia sio? Nikageuza uso wa mshangao nikiwa namtazama Salma aliyekuwa anazungumza wakati tukiendelea na safari. Alikuwa ameuliza swali hilo huku akiwa anatazamisha uso wake mbele. Sikumjibu jambo lolote. Sikumjibu. Nilikuwa kimya tu. Nilikuwa kimya tu. Mimi nakwambia ukweli tu. Aprili unajisumbua tu. Mara nikasikia sauti ya mtu akiwa ananiita. Ilikuwa ni sauti kutokea nyuma, ilikuwa inaniita. Nikageuka haraka. Niliweza kugeuka haraka mara baada ya kusikia sauti ya mtu aliyekuwa ananiita. Hata Salma naye pia aligeuka. Alikuwa ni madamu msikini aliyekuwa anakuja kwa kasi. Nikajikuta tu nikiguna mara baada ya kumwona madamu yule akija kwa mwendo wa kasi mithili aliyekuwa anawahi tukio fulani hivi la muhimu. Akatufikia. Ndio unaondoka sio? Akaniachia swali. Ndio madam. Nikajikuta nikiwa na wasiwasi kuwa huenda ujio wa mwalimu huyo ni kusema kwamba safari yangu imegairishwa. Nilikuwa nafikiria tu hivyo. Sasa unaenda na nini wakati babu yako ndo ametuma nauli sasa hivi hapa? Akaniachia swali huku akiwa anaonyosha mkono wake aliyekuwa ameshikilia pesa. Niliganda nikiwa na tafakari kwa muda tu. Nilikuwa najiuliza tu. Nilikuwa na tafakari na hata sikuwa na kumbukumbu kama pesa ya nauli nilipewa au sikupewa. Lakini nilikuwa najiamini kwa kuwa nilikuwa na pesa yangu ya akiba. Nikaipokea pesa ile. Ametuma pesa ya nauli shilingi 70,000. Shika hii 69,000 yangu ya akiba. Nikitoa mimi ndo nitaliplace. Asante sana madam. Haya, kila laheri ya Aprili wangu. Haya madam, tukaagana. Swali ambalo bado lilikuwa linaendelea kusukuta ubongo wangu ilikuwa ni kwamba Salma ambaye nilikuwa naye hakuweza kumuona. Nilikuwa najiuliza tu swali hilo. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.